Ni mwanao huyo? Ni mwanao? Umetokea wapi?
Shibumba.
Shibumba. Unaitwa nani?
Justa Juma.
Justa Juma.
Eh,
Una tatizo wewe mwenyewe au ni mtoto?
mtoto wangu
Ana tatizo gani?
waga anazimia,
Huwa na au anaanguka?
anazimia. Eh,
Akianguka anazimia.
yaani anakuwa kama amesinzia.
Ah, okay. Ana muda gani na hiyo hali? Ana miaka mingapi akianguka na kuzimia?
Ana mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Okay. Unajua kinachosababisha nini?
Sijui.
Mizimu.
Mizimu.
Zimia sasa. Nishike, mwacha nishike tu. Haya. Bwana chini sasa. Na wewe pepo kutoka Shibumba haya. Zimia na wewe. Wewe takataka. Simamishe. Haya, mwacheni asiwasumbue bwana. Maana kama anajifanya kubarabara. Anajifanya kusinzia. Haya, kuzimu. Haraka, kuzimu, haraka. Piga. Sasa piga. Changiwa. Kwa hiyo kuzimu, kuzimu nenda. Kwenu. Hakuna kurudi. Hakuna kurudi. Hakuna kurudi. Acha mashaka. Acha mashaka. Pepo kifafa. Safari. Pepo kifafa. Nenda kwa heri. Nenda potea. Piga. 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 Haya, kwa heri. Beba mizigo. Beba mizigo. Beba mizigo. Beba mizigo. Ondoka. Kwa heri. Bye bye. Bye bye. Mwanangu pole. Lemela ya. Haya, fyatuka. Fyatuka. Kwa heri. Kwa heri ungemwacha hapo chini asiwasumbue kumbeba kama vile unawalipa hela. Haya. Kwa heri. Piga macho. Pepo usingizi. Piga kile kifafa. Piga. Kwa heri. Safari. Safari. Toka. Toka. Mua ngapi? Mua ngapi? Mua ngapi? Zungumza. Mua ngapi? Eh? Wawili. Ongea. Mkubwa kuliko nani? Nani mkubwa kuliko mwingine? Nani? Eh? Wewe nini ni mzimu? Aha. Haya, potea potea. Toka. Ah, kwa heri. Kwa heri. Tunarudi. Shit. Ah, simama wewe. Shit, mzimu babako. Simama, Yesu akusamehe dhambi. Shit. Yesu akikusamehe dhambi anakuponya. Simama, hakuna kuanguka kifafa tena. Ah, ungepiga makofi kwa Yesu. Acha simame mwenyewe.
Mvunja Milima TV, kwa kutumia neno la Mungu tunabadilisha maisha ya watu, tunabadilisha mataifa, tunabadilisha ulimwengu.
Mvunja Milima TV, transforming lives.
Karibu tusalimie. Karibu. Unaitwa nani jina lako?
Joyce Juma.
Justa John.
Juma.
Justa Juma. Aha. Umetokea wapi?
Shibumba.
Umetokea Shibumba. Ndiyo. Hebu tueleze, huyu mwanangu huyu ni mwanao wa kuzaa wewe au ni mtoto wa ndugu yako?
Ni mwanangu wa kuzaa mimi.
Ni mtoto wa pili au wa kwanza?
Watatu.
Wa tatu. Shida ilikuwa ni nini?
Kifafa.
Ilikuwa ni kifafa. Hicho kifafa ana muda gani kinamtesa?
Ana mwaka mmoja.
Ana mwaka mmoja. Alikuwa anadondoka kwa mwezi au kila siku?
Mara mbili kwa siku.
Umeona hiyo? Maana kwa siku alikuwa anadondoka mara ngapi amesema huyu mama? Mara mbili. Sasa niambie Justa, mlichukua jitihada za aina gani? Mlizunguka wapi na wapi ili kumhangaikia mtoto? Maana naelewa
Na kwa waganga wa kienyeji tumewahi kufika.
na kwa waganga ndio kufika hospitali hamkwenda. Hospitali hamkwenda.
Eh,
Ah, nani aliyekwambia kuja hapa sasa?
tajiri.
Tajiri.
Mm.
Tajiri, simama tukuone. Tajiri. Wapi tajiri? Huyo hapo, pigie Yesu makofi. Safi sana. Baada ya kuombewa, niambie sasa, baada ya kuombewa huyu binti hali ikoje?
Iliendelea vizuri.
Anaendelea vizuri? Ameanguka tena?
Bado.
Bado hajaanguka mpaka sasa. Pigie Yesu makofi kwanza.
Mtoto mvunja milima.
Amen. Amen. Subiri. Sasa nikuulize swali sasa, wewe Justa, wewe unaonaje? Kwa sababu wewe kwanza inaonekana ulikuwa huna imani kwamba Yesu anaweza kaondoa kifafa, hadi dada yako yule, dada mtu yule akakwambia kwa sasa unazungumzaje habari ya Yesu Kristo na waganga? Unaongeaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sema namshukuru Yesu. Acha kuleta mambo ya Juma hapa.
Namshukuru Yesu kwa kumponyesha mwanangu.
Amina. Ndio. Haya, mpe. Sasa ana mtoto alikuwa ananyonyeshaje wakati anadondoka mara mbili?
Mtoto alikuwa anamwacha analia tu.
Haya, mpe mic hiyo mwanangu, nimuulize anajisikiaje. Binti yangu. Wewe sina haja kukutania maana wewe ni mwanangu. Unajisikiaje mwanangu mpaka sasa?
Najisikia vizuri.
Alafu umerudi utoto, wakati unakuja hapa ulikuwa unataka kulingana na mama yako. Kwa sasa umekuwa binti mzuri. Mwanangu, usimwache Yesu. Umeelewa binti yangu? Usimwache nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Nipe mbabe wa vita.
Mtoto mvunja milima. Pengine ni magonjwa baba yanakusumbua, pengine masimango ya kusononesha, pengine umasikini baba umekutoa jasho, pengine ni wachawi wa kusumbua, pengine ni magonjwa mama yanakusumbua, pengine masimango ya kusononesha, pengine umasikini mama umekutoa jasho, pengine ni wachawi wa kusumbua. Huyo ni ibilisi baba ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Huyo ni ibilisi mama ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Huyo ni ibilisi kaka ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Huyo ni ibilisi dada anakupiga vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Juu ya ndoa yako ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Juu ya elimu yako ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Juu ya afya yako ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Juu ya watoto wako ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Juu ya ajira yako ameinua vita, adui shetani huyo anakupiga vita. Mtoto mvunja milima, yupo mbabe wa vita yako. Naomba nikutambulishe leo kwa mbabe wa vita, niruhusu nikutambulishe kwa mbabe wa vita. Ninaomba nikutambulishe baba kwa mbabe wa vita, niruhusu nikutambulishe kwa mbabe wa vita. Ninaomba nikutambulishe mama kwa mbabe wa vita, niruhusu nikutambulishe kwa mbabe wa vita. Ninaomba nikutambulishe kaka kwa mbabe wa vita, niruhusu nikutambulishe leo kwa mbabe wa vita. Ninaomba nikutambulishe dada kwa mbabe wa vita, niruhusu nikutambulishe leo kwa mbabe wa vita. Yupo mbabe asiyeshindwa.
Wala hachoki na hakati tamaa. Mbabe wa vita baba ni Bwana Yesu, ni mbabe. Mbabe wa vita mama ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita. Mbabe wa vita kaka ni Bwana Yesu, ni mbabe. Mbabe wa vita dada ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita. Acha kusumbuka baba, mwamini Yesu ni mbabe. Acha kusumbuka mama, mwamini Yesu ni mbabe wa vita. Acha kusumbuka kaka, mwamini Yesu ni mbabe. Acha kusumbuka dada, mwamini Yesu ni mbabe wa vita. Mbabe asiyeshindwa ni Bwana Yesu, ni mbabe. Mbabe asiyelala ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita. Mbabe asiyechoka ni Bwana Yesu, ni mbabe. Mbabe asiyeshindwa ni Bwana Yesu, ni mbabe. Mbabe asiye na mwanzo ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita. Mbabe asiye na mwisho ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita. Achana na hao waganga, mwende Yesu ni mbabe. Achana na hizo hirizi, mwende Yesu ni mbabe wa vita. Achana na hizo kaburi, mwende Yesu ni mbabe. Achana na hayo majini, mwamini Yesu ni mbabe wa vita. Achana na hizo ng'ombe, mwende Yesu ni mbabe. Achana na hizo mbuzi, mwende Yesu ni mbabe wa vita. Achana na hizo kondoo, mwende Yesu ni mbabe. Mbabe wa vita baba ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita. Mbabe wa vita mama ni Bwana Yesu, ni mbabe. Mbabe wa vita kaka ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita. Amen. Tumetosha, mpige Yesu makofi. Kusimama mbele, hiyo ndio gharama yako. Nenda hapa, watoagi hela.